Serikali imetoa muda wa wiki 3 kwa uongozi wa shirika la reli nchini TRL kufanya uchunguzi ili kubaini watumishi wa shirika hilo waliofanya hujuma ya kuweka lita 400 za maji katika injini ya gari moshi na kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Shaban Mwinjaka wakati akizungumza na watumishi wa idara mbalimbali za TRL mkoani Tabora. Nico Mwaibale kutoka Tabora na taarifa kamili.
Sanjari na agizo hilo, katibu mkuu pia ameagiza ufanyike uchunguzi kwa madereva wa treni katika vituo vya Kigoma, Tabora, Dodoma na Morogoro wanaoendesha mgomo baridi kwa kisingizio cha kuumwa.
Mtoa mafuta na wanaofanya shunting ya kupeleka kujaza mafuta na dereva aliyehusika kutoa mashine kupeleka, lakini vile vile tutawaangalia wenzetu wanaohusika na ulinzi, polisi na usalama, kama walihusika. Kama walihusika, ifanye kazi katika wiki 3 tupate taarifa. Hii ni kesi ya uhujumu uchumi. Leo tunapoongea hapa, baada ya wiki 3 tupate taarifa na wahusika wote watachukuliwa hatua. Aslan abadan, hichi kitu hakikubaliki. Tumepoteza hela nyingi, badala ya kupeleka kwenye afya tunazileta huku, na hao wachache wanataka kunufaika. Na kama kuna mtiririko ya mfumo, basi huo mfumo nafikiri sasa umefika mwisho. Hamna mtu atakayekubaliana na hili. Leo tukiliachia.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Ludoviki Mwananzila amewataka watumishi wa shirika la reli kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo mkubwa ili kutowapa nafasi maadui wasiolitakia mema taifa letu.
Zingatieni swala la ulinzi na usalama wa reli yetu. Tusipoilinda reli yetu, hawa hawa maadui zetu wanaweza kuja kutuhujumu, na hujuma yoyote itakayotokea itatuhusu wote wafanyakazi wa reli, iwe ni hujuma itakayofanyika ndani ya reli, itakayofanyika nje na watu wa nje kwa reli yetu ya Tanzania, itatusababishia wote tupate matatizo. Lakini mafanikio, tukilinda reli yetu vizuri, tukapata mafanikio kidogo kidogo, hali itaanza kuboreka kwa wafanyakazi wote.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Eliasi Mshana amesema hivi sasa shirika linaokoa zaidi ya shilingi milioni 500 zilizokuwa zinapotea kutokana na wizi wa mafuta kila safari.
Na mimi nitawaletea taarifa ya matokeo ya kudhibiti upotevu wa mapato na kudhibiti matumizi yasiyo halisia. Hiyo itakapofika mahali nitawaletea taarifa. Ni uwazi.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.